Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi ndugu yangu mpendwa, nikukaribishe tena katika kipindi hiki ambapo tunaendelea kujifunza neno la Mungu na somo letu likiwa linasema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Na leo tuko sehemu ya 4 ya somo letu, sehemu ya 4 ya somo letu. Katika sehemu ya siku ya leo tutakwenda kujifunza siri ya Roho mmoja wa milele. Siri ya Roho mmoja wa milele. Siri ya Roho mmoja wa milele. Nikuombe tuweze kupiga magoti ili tuombe kwa ajili ya kuanza somo letu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako kutupenda upendo wa ajabu. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia Baba ya sisi kuja kujifunza neno lako. Tunakusii kapate kutuongoza na kutusaidia, katupe nafasi tuweze kujifunza neno hili ili neno lako likapate kutusogeza kwako. Nitumie mimi kama chombo na rafiki yangu anaendelea kusikia masomo haya, mpe neema yako ili aweze kuelewa mapenzi yako na aweze kuelewa swala hili linalohusu uungu, maana ni moja ya jambo muhimu kwa ajili ya uzima wa milele. Maana kukufahamu wewe Mungu wetu pamoja na mwanao Yesu Kristo ndiyo uzima wa milele. Tufunulie siri hizi ambazo shetani hataki tuzifahamu, ambazo shetani hataki tuelewe mambo haya, ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wako na kuweza kushinda dhambi na kuwa karibu na wewe. Sasa katufunulie na katuongoze mimi pamoja na anayesikiliza. Tunaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi rafiki yangu, nikukaribishe tunapoendelea kujifunza masomo yetu. Somo tunalojifunza linasema ufunuo wa uungu leo. Na leo tumefika katika sehemu ya 4 ya somo letu. Leo tumefika katika sehemu ya 4 ya somo letu. Sehemu ya siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu siri ya Roho mmoja wa milele. Siri ya Roho mmoja wa milele. Hii ndiyo tunakwenda kujifunza katika siku ya leo. Katika somo lililotangulia ambalo lilikuwa ni sehemu ya 3, tuliweza kujifunza Roho mmoja wa milele kujigawanya mara mbili. Tuliweza kujifunza kwamba Roho mmoja wa milele alijigawanya mara mbili. Tuliweza kuangalia kwamba Mungu ni Roho.
Kwa mujibu ya fungu la Yohana 4 mstari wa 23 na 24, pale tuliona maandiko yanatueleza wazi Mungu ni roho. Lakini tukasoma katika Waebrania 9:14 kwamba kuna roho mmoja wa milele, na tuliweza kuona Mungu ni roho, lakini pia yeye ni wa milele. Kwa mujibu wa Zaburi 90:2, yeye ni wa milele. Kwa hiyo Mungu ni roho, Mungu ni roho wa milele. Kwa hiyo tukasema kwamba tunapoongelea asili ya Mungu, Mungu tunamrejelea kama roho. Kwa hiyo kulikuwepo na roho mmoja wa milele. Hii roho moja ya milele ilijinakilisha, ilijigawanya. Kwa hiyo zikawepo sehemu mbili, ama zikawepo nafsi mbili, ikawepo nafsi ya Baba na ikawepo nafsi ya Mwana. Lakini nafsi hizi mbili zote, kile kilicho ndani ya nafsi hizi, roho ni moja, ama uungu wake ni uungu mmoja. Kwa hiyo kwa nini roho hii moja ya milele ilijinakilisha? Ndiyo tunakwenda kujifunza katika siku ya leo. Na kujinakilisha maana yake ni nini? Kujinakilisha maana yake ni duplicate. Mfano naweza kuonyesha, tazama karatasi hii, nikuonyeshe mfano wa hilo kujinakilisha. Kujinakilisha, karatasi hii hapa unaiona ni moja, lakini karatasi hii nikiichana hivi zinatoka karatasi mbili. Zinatoka karatasi mbili, lakini kimsingi hii karatasi ilikuwa moja. Hii ndiyo maana ya kujigawanya ama kujinakilisha. Kwa hiyo hii roho moja ya milele ilijigawanya zikawepo mbili. Moja ndiyo tukairejelea kama Baba na nyingine ndiyo tunairejelea kama Mwana. Ukiziangalia karatasi hizi, endapo nikikuuliza swali kwamba ipi ambayo ilikuwepo, ipi ambayo kati ya hizi karatasi mbili ambayo si sehemu ya nyingine, hii ni sehemu ya hii na hii ni sehemu ya hii, na mwanzoni ilikuwepo moja. Na ndiyo tunajifunza kwamba hata hapo mwanzo Mungu anarejelewa kama roho moja ya milele, na kisha sasa hii roho moja ya milele ilijigawanya. Katika somo lililotangulia tuliweza kuona Baba ni roho, lakini pia tukaona maandiko yanamrejelea kama Mwana ambaye ni Yesu Kristo, naye ni roho, na ni roho ile ile moja ya milele. Sasa kwa nini roho moja hii ya milele ilijinakilisha? Ndiyo tunakwenda kujifunza juu ya asili ya roho mmoja wa milele. Roho mmoja wa milele ni Mungu. Mungu ndiye anarejelewa kama roho mmoja wa milele. Kwa hiyo tunaposema siri ya roho mmoja wa milele, siri ya roho mmoja wa milele, hapa tunamaanisha siri ya Mungu. Hapa tunamaanisha siri ya Mungu. Kwa hiyo siri ya Mungu ndiyo siri ya roho mmoja wa milele. Tusome katika kitabu cha Amos. Amos 3 mstari wake ni wa 7. Katika kitabu cha Amos, Amos 3 mstari wake ni wa 7, neno la Mungu linasema. Katika kitabu cha Amos, Amos 3 mstari wake ni wa 7, neno la Mungu linasema. Katika kitabu cha Amos 3 mstari wake ni wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linatuambia Mungu hawezi kufanya neno lolote mpaka aweze kuwafunulia bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu amekuwa akifunua siri yake kwa manabii. Mungu amekuwa akifunua siri yake kwa manabii. Kwa hiyo siri ya Mungu imekuwa ikifunuliwa kwa manabii, na si tu kwa manabii peke yao. Maandiko yanatuambia pia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 25 mstari wake ni wa 14. Zaburi ya 25 mstari wake ni wa 14. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 25 mstari wake ni wa 14, neno la Mungu linasema. Zaburi 25 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 25 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu Linasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwa wale wanaomcha, na yeye atawajulisha agano lake. Kwa hiyo siri ya Mungu iko kwa wale wanaomcha yeye, na yeye Mungu atawajulisha agano lake. Kwa hiyo agano la Mungu pia litajulishwa kwa wale wanaomcha Mungu, na siri ya Mungu ipo kwa wale wanaomcha. Kwa hiyo kwa wale pia ambao wanamcha Mungu, hao pia wanayo siri ya Mungu. Hao pia Mungu anawafunulia siri yake. Mungu anawafunulia siri yake. Na hawa wanaomcha Mungu ni watu gani? Hapa tuweke vizuri, kumcha Mungu ni nini? Kwa mujibu wa kitabu cha Mithali 8:13, neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno na njia mbovu. Kwa hiyo kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Kwa hiyo kumcha Bwana ni kuachana na dhambi. Kumcha Bwana ni kuachana na njia ya mabaya. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu na kutengana nao. Kwa hiyo watu hao ambao wanamcha Mungu, ambao wamechukia mabaya, ambao wanachukia kiburi, ambao wameachana na njia mbovu, hao nao pia Mungu anawajulisha siri yake. Kwa hiyo Mungu ana siri yake. Mungu ana siri yake. Lakini hii siri ya Mungu ni nini? Hii siri ya Mungu ni nini? Ambayo ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Hii siri ya Mungu ni nini? Hii siri ya Mungu ni nini? Ambayo ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Hebu tukasome pia katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 1 mstari wake ni wa 20 na Wakolosai 1 mstari wake ni wa 26. Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 26. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake wa 26, neno la Mungu linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa inafunuliwa kwa watakatifu wake. Siri ile iliyofichwa tangu vizazi vyote, tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Maandiko yanasema siri ile ambayo ilikuwa imefichwa tangu vizazi vyote na tangu kipindi chote, sasa hivi inafunuliwa kwa watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo kuna siri ya Mungu ambayo ilikuwa haijulikani, ambayo siri hii inafunuliwa leo kwa watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo leo kwa watakatifu wa Mungu kuna siri ambayo inafunuliwa, na hii ndiyo siri ya Mungu, ama ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Twende katika kitabu cha Warumi, Warumi 16 mstari wa 25. Kitabu cha Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Katika kitabu cha Warumi 16 mstari wake ni wa 25, neno la Mungu linasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele. Maandiko yanasema kwamba sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu kwa kuhubiriwa kwake Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele. Maandiko hapa yanasema kuhubiriwa kwa Kristo ni ufunuo wa siri Iliyostirika tangu zamani za milele. Kwa hiyo tangu zamani za milele kuna siri ambayo ilikuwa imestirika. Na siri hiyo ambayo ilikuwa imestirika tangu zamani za milele leo inafunuliwa kwa kuhubiriwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo leo Bwana wetu Yesu Kristo anapohubiriwa ndipo inafunuliwa siri ambayo ilikuwepo, siri ya Mungu ambayo ilistirika tangu zamani za milele, ambayo ni siri ya Roho mmoja wa milele. Kwa hiyo siri ya Roho mmoja wa milele, siri ya Roho mmoja wa milele leo inafunuliwa wakati Bwana wetu Yesu Kristo anapohubiriwa. Kwa hiyo wakati Bwana wetu Yesu Kristo anapohubiriwa, ndiyo siri hii moja ya Mungu, siri hii moja ya Mungu ambayo ilikuwa ni siri ya Mungu tangu milele, iliyokuwa ni siri ya Mungu tangu milele, leo inafunuliwa wakati Bwana wetu Yesu Kristo akiwa anahubiriwa. Naomba nilirudie andiko hili, kitabu cha Warumi 1 mstari wake wa 25. Anasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele. Twende mstari wa 26 hadi 27. Ikadhihirishwa kwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama Mungu alivyoamuru, kama alivyoamuru Mungu wa milele. Kwa hiyo Mungu wa milele aliamuru ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amina. Kwa maandiko yanatuambia kwamba Mungu wa milele, Mungu wa milele ambao tuliona Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu ni roho wa milele. Kwa hiyo Mungu wa milele kuna siri ambayo ilikuwa imestirika kwake. Kwa hiyo hiyo ndiyo siri iliyokuwa imestirika kwa Roho mmoja wa milele. Siri hii leo inafunuliwa wakati Yesu Kristo anapohubiriwa. Kwa hiyo wakati Yesu Kristo anapohubiriwa kunaambatana na tukio la kuifunua siri ya Mungu. Na hiyo siri ni nini? Hiyo siri ni nini? Kitabu cha Wakolosai mstari wake wa kwanza mpaka wa 3. Twende pale rafiki, tuone hiyo siri ya Mungu ni nini, ambayo hiyo ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2 mstari wake wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Maandiko yanatueleza kwamba tunapaswa kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Kwa hiyo Kristo, yani Yesu, ndiyo siri ya Mungu na ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Kristo ndiyo siri ya Mungu na ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Na siri hii leo inafunuliwa kwa watakatifu. Na siri hii wakati Injili inapoendelea kuhubiriwa, Injili ya kweli, wakati Bwana wetu Yesu Kristo anapohubiriwa, ndipo inafunuliwa siri iliyokuwa imestirika katika Mungu wa milele, yani katika Roho wa milele tangu zamani za milele. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba tunapaswa kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Na ndani ya Kristo maandiko yanasema ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Kwa hiyo ndani ya Kristo ndipo hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Kwa hiyo hazina ya hekima yote na maarifa yote yamestirika ndani ya Mungu. Na ndiyo maana Kristo si somo dogo. Kristo si somo dogo. Kristo ni somo la milele, maana ndani yake hekima yote na hazina zote za maarifa yamestirika. Maarifa yale yasiyoisha, maarifa yale ya milele yamestirika ndani ya Yesu. Na ndiyo maana Yesu si somo dogo, na bado hatujamuelewa Yesu kikamilifu, na hatutamuelewa tukamaliza milele na milele, maana ndani yake ndimo kuna hazina za maarifa. Na ukiona rafiki yangu kwamba unasema umemuelewa Kristo, na ukiona unasema kwamba umeelewa, ngoja nikusomee hapa maandiko uweze kuona upo katika hatari. Ukisema umemuelewa Kristo kiasi cha kummaliza, upo katika hatari, tena hatari ya kupotea. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza 8 mstari wake wa pili, Wakorinto wa kwanza 8 mstari wake wa pili unasema, mtu akizani ya kwamba anajua neno, hajui neno lolote bado kama inavyompasa kujua. Mtu akizani kwamba anajua neno, hajui neno lolote kama inavyompasa kujua. Kwa hiyo mtu akidhani anajua kitu, hajui kitu chochote kama inavyompasa kujua. Kwa hiyo hata unapojifanya kwamba unamuelewa Yesu, nikwambie bado hujamuelewa kama unavyopaswa kumjua Kristo. Maana Kristo ndiyo siri ya Mungu. Kristo ndiyo siri ya Mungu. Kristo ndiyo siri ya Roho mmoja wa milele. Kwa hiyo katika kumjifunza Kristo tunapaswa kuwa wapole, maana hapa tunajifunza siri ya Mungu. Kristo ndiyo siri yenyewe ya Mungu. Ndiyo maana katika Kristo, ukisoma katika kitabu cha Waebrania 5 mstari wake ni wa 10, neno la Mungu linasema, Waebrania 5 mstari wake ni wa 11, samahani, Waebrania 5 mstari wake ni wa 11. Kuhusu Kristo neno la Mungu linasema, ambaye tuna mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Katika Kristo tuna mengi ya kuyasema na kuyanena kuhusu habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa sababu leo tumekuwa wavivu kusikia. Kwa hiyo kuhusu Kristo tuna habari nyingi za kuzisema, tuna mambo mengi ya kuyasema, lakini leo kwa sababu watu wamekuwa wavivu kusikia, watu wamekuwa wavivu kusikia. Kwa hiyo habari za Kristo hatuwezi kuzisema tukazimaliza katika ulimwengu huu, na hatuwezi tukamwelewa Kristo tukammaliza kabisa katika ulimwengu huu. Kristo ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimestirika, na Kristo ndiyo hekima yenyewe ya Mungu. Kwa hiyo ndani ya Kristo kuna maarifa yasiyokoma, na siri hii inaenda inafunuka taratibu kwa watakatifu, na tukio hili litaendelea katika zama za milele kufunuka kwa watakatifu ili waweze kuielewa siri hii ya Mungu. Kwa hiyo siri ya Roho mmoja wa milele, ama siri ya Roho moja ya milele, yani siri ya Mungu ni Kristo, na Kristo yenyewe ndiyo hekima ya Mungu. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza 1 mstari wake ni wa 30. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wake ni wa 30. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1 mstari wake ni wa 30, neno la Mungu linasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Kristo amefanywa kwetu. Andiko hilo linasema katika Wakorinto wa kwanza 1 mstari wake ni wa 30, yamesema mambo ya msingi sana ya kuelewa kuhusu Kristo. Kristo amefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Moja. Mbili, amefanywa kwetu haki itokayo kwa Mungu. Tatu, amefanywa kwetu utakatifu utokao kwa Mungu.
Nne, amefanywa kwetu ukombozi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Kristo ndiyo hekima inayotoka kwa Mungu. Ndiyo kusema kwamba dunia yote sisi ni wapumbavu, hatuna hekima. Na hekima tunayoitaka kutoka kwa Mungu ni Kristo. Ndiyo kusema kwamba dunia yote tumepotoka, dunia yote ni wadhambi. Haki tunayotaka kutoka kwa Mungu ni Kristo. Ndiyo kusema kwamba dunia yote ni waovu, ni watenda dhambi. Kwa hiyo tunahitaji utakatifu kutoka kwa Mungu. Utakatifu huo kutoka kwa Mungu ni Kristo. Ndiyo kusema dunia yote tumepotea, tuko katika upotevu, na ukombozi tunaouhitaji kutoka kwa Mungu ni Kristo. Kwa hiyo Kristo amefanywa kwetu kila kitu, na yeye ndiye hekima ya Mungu. Sasa rafiki yangu, hekima ya Mungu ni ndogo? Hekima ya Mungu ni ndogo? Hekima ya Mungu si ndogo, na hekima hii ni Kristo. Na hekima ya Mungu unaweza ukaifahamu ukaimaliza yote? Hapana. Hekima ya Mungu huwezi kuifahamu ukaimaliza yote. Hekima hii ya Mungu itaendelea kufunuka kwetu taratibu katika zama za milele, na sasa imeanza kufunuka kwa watakatifu wake. Kwa hiyo siri ya Mungu ni Kristo. Kristo ndiye siri ya Mungu. Na siri hii ya Mungu tutaweza kuifahamu kwa kufunuliwa pekee. Katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wake ni wa 3. Kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso 3 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Waefeso 3. Katika Waefeso 3 mstari wake wa 3, neno la Mungu linasema ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulisha siri hiyo. Paulo anasema katika Waefeso 3 mstari wa 3 ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa kufunuliwa, Paulo ndipo aliweza kujulishwa siri ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe pia kwa kufunuliwa tu ndipo unaweza ukaifahamu siri hii ya Mungu. Na siri hii ya Mungu imefunuliwa kwa watakatifu peke yake. Katika kitabu cha Waefeso 1:9, katika kitabu cha Waefeso 1:9, Waefeso 1:9, neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Waefeso 1:9, Waefeso 1:9, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso 1:9, maandiko inasema akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Kwa hiyo kuna siri ya mapenzi ya Mungu, kuna siri ya roho moja ya milele iliyokusudiwa kwa Kristo. Kuna hii siri, hii ni siri ya roho moja ya milele. Anasema akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia kwa yeye huyo. Kwa hiyo roho moja ya milele au Mungu alikusudia nini kwa Kristo? Hapo kuna siri, rafiki zangu. Leo siri hii haitajulishwa kwa mtu mwingine yoyote, bali siri hii itajulikana kwa watakatifu peke yake. Katika hiyo hiyo Waefeso 1 mstari wake wa 11 tunasoma, na ndani yake sisi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Ndani ya Kristo sisi ndipo tumepata urithi. Kwa hiyo hata siri ya ukombozi wetu imo ndani ya Kristo. Imo ndani ya Kristo. Pale kwa Kristo ndipo kuna siri ya ukombozi wetu, na ndipo kuna siri ya urithi wetu. Ndipo kuna siri ya urithi wetu.
Katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 11 neno la Mungu pia linasema. Kitabu cha Waefeso 3 mstari wake ni wa 11, neno la Mungu linasema, kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kuna kusudi la milele ambalo Mungu alilikusudia, ambayo roho moja ya milele ilikusudia katika Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kupitia Kristo Bwana wetu ndipo tunaona kwamba kuna kusudi ambalo lilikusudiwa kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo Bwana wetu kuna kusudi la milele ambalo Mungu mmoja wa milele alilikusudia. Mungu wa milele alilikusudia. Na kusudi hilo ni lipi? Kusudi hilo ni lipi? Unaweza kuona kwamba kupitia Kristo ndipo uumbaji umefanyika na kupitia Kristo ndipo ukombozi umefanyika. Kwa hiyo kupitia Kristo ndipo ukombozi umewezekana, na kupitia Kristo ndipo uzima wa milele umepatikana. Na hata Mungu ametupaje uzima wa milele? Twende katika waraka wa kwanza wa Yohana. Twende katika waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu ametupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanae. Kwa maandiko yamesema kwamba Mungu ametupa uzima wa milele kupitia mwanae. Kwa kupitia Kristo tangu milele, kwa sababu Mungu anajua yote. Ilikuwa ni kwamba Mungu atupe uzima wa milele. Ni moja ya kusudi ambalo limekusudiwa kwa roho mmoja wa milele kupitia Kristo. Kwa hiyo kupitia Kristo ndipo sasa tunaona kwamba tumeweza kupewa roho moja ya milele. Kwa hiyo kama tulivyoweza kujifunza kwamba ilikuwepo roho moja ya milele, ilikuwepo roho moja ya milele, na kisha hii roho moja ya milele ikajinakilisha, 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 na baada ya kujinakilisha tunaona kwamba roho moja ya milele tunairejelea kama Baba, kama Mungu Baba, na roho nyingine ya milele tunairejelea kama Mwana, lakini ikiwa ni roho moja iliyojinakilisha. Hapo ndipo tunakugundua kwamba katika Kristo kuna siri. Kupitia Kristo ndipo kwamba tukapewa uzima wa milele, na bila hivyo uzima wa milele usingewezekana. Na kupitia Kristo hapo, huku kujinakilisha kwa roho moja ya milele, kisha tunamuona Kristo, hapo ndipo kuna siri ya Mungu, na hiyo ndiyo siri ya Mungu. Na siri hiyo, ndugu yangu, ukijifanya unaelewa neno bado haujui kama inavyokupasa kujua. Na hiyo ndiyo siri tutakayojifunza milele na milele. Na hapo ndipo uumbaji upo, na hapo ndipo ukombozi upo. Hapo ndipo uumbaji upo. Na hapo ndipo tunaona kwamba kupitia Kristo ndipo uumbaji umewezekana, na kupitia Kristo ndipo ukombozi umepatikana. Kwa hiyo roho hii moja ya milele kujinakilisha, hiyo ndiyo siri ya roho moja ya milele. Maana baada ya roho hii moja kujinakilisha ndipo tunaona Baba na ndipo tunamuona Kristo. Na hapo ndipo ukombozi upo, na hapo ndipo uumbaji umewezekana. Kwa hiyo hii roho moja ya milele ina siri yake. Kuna siri ya Mungu ambayo ndiyo siri ya hii roho moja ya milele, na hii siri inajulikana na Mungu peke yake. Na leo siri hii inafunuliwa kwa watakatifu wake. Kwa hiyo tunaposema siri moja ya roho ya milele, ni siri ya hii roho moja ya milele kujinakilisha. Na hii roho moja ya milele ilipojinakilisha, ndipo tunapata kwamba kupitia nafsi ya Kristo au kupitia Kristo ndipo sasa ukombozi na uumbaji ukawezekana.
Uumbaji na ukombozi ukawezekana. Na hapo kuna siri zote za Mungu ambazo zitaendelea kufunuka na kufunguka kwa watakatifu milele kwa milele na milele. Hata sasa twaufahamu sehemu ndogo ya siri hiyo, na sehemu hiyo na siri hiyo itajulikana kwa watakatifu peke yake. Na leo Kristo anapohubiriwa, siri hii inafunuka kwa watakatifu. Na rafiki yangu, kuwa mnyenyekevu sana wakati unapoiendea siri hii. Kwa hiyo Kristo ndiyo siri ya Mungu. Kristo ndiyo siri ya Mungu. Kristo ndiyo siri ya Mungu. Hebu tusome mafungu haya yanayohusu siri ya Mungu. Wakolosai 2:2. Kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2:2. Wakolosai 2:2. Katika kitabu cha Wakolosai, katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake wa 2, neno la Mungu linasema. Kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2 mstari wake ni wa 2. Tuone maandiko yanavyosema kuhusu hii siri ya Mungu. Siri ya Mungu hii imefunuliwa kama nini? Nitasoma maandiko matatu hapa. Siri hii ya Mungu imefunuliwa kama nini? Tunaposema siri ya Mungu imeonekana katika mambo gani na imefunuliwa katika nini? Wakolosai 2 mstari wake wa 2 unasema, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Moja, jambo la kwanza la kulijua tunapokuongelea kuhusu siri ya Mungu au siri ya roho moja ya milele ni Kristo. Pale kwa Kristo, hata kwa wale wanaoamini Baba alimzaa mwana, kwamba mwana alizaliwa na Baba. Swali, kwa nini Baba alimzaa mwana? Kwa nini tunasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Hapo wapendwa, kuna siri, na hiyo siri leo inafunuliwa kwa watakatifu. Maandiko yanasema wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiyo siri ya Mungu, na Kristo ndiyo siri ya roho moja ya milele. Tukasome pia katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 3:16. Kwa hiyo roho moja ya milele ilipojinakirisha, ndipo tunamuona Baba na Kristo. Pale Kristo tunapomuona, ambaye naye ni sehemu ya roho moja ya milele, hiyo ndiyo siri ya Mungu. Hapo ndipo kuna siri zote za Mungu, na siri hizo leo zinafunuliwa kwa watakatifu wake. Katika fungu jingine linaloeleza siri ya Mungu ni Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo wa kwanza 3:16. Katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16, neno la Mungu linasema, Timotheo wa kwanza 3:16, neno la Mungu linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana ana haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Maandiko yanatuambia kwamba bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kwa hiyo Mungu kudhihirishwa katika mwili, hiyo ni siri moja ya ajabu. Na hii Mungu kudhihirishwa katika mwili ndio ile tunaipata katika Yohana Injili 1. Yohana Injili 1. Yohana Injili 1 mstari wake wa 14. Maandiko yanatuambia neno alifanyika mwili. Neno, asili ya neno ni roho. Roho tunaona kwamba ambayo ni asili ya Mungu, kwamba Mungu alifanyika mwili. Kupitia hapo napo kuna siri nyingine. Ili kuwezekanaje Kristo ambaye alikuwa na asili ya Mungu kuja kufanyika mwili, kuja kufanyika mwanadamu? Hapo kuna siri. Na Kristo ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Kristo ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Na hapo kuna siri za Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuielezea siri hii. Iliwezekanaje?
Na imekuwaje kuwaje mpaka Kristo ambaye alikuwa na asili ya Mungu amefanyika mwili? Hiyo ni siri kuu ya utauwa. Hiyo ni siri kuu ya utauwa. Na maandiko yanasema Mungu alidhihirishwa katika mwili. Yaani Mungu alifanyika mwili. Kwa hiyo kupitia Kristo ndipo Mungu amefanyika katika mwili. Unaona tena siri ya Mungu hapo imeonekana kupitia Kristo kufanyika mwili. Kwa kupitia Kristo kufanyika mwili, hapo kuna siri wapendwa. Hapo kuna siri wapendwa, na hiyo siri ni siri ya Mungu. Hiyo siri ni siri ya Mungu. Na maandiko yanasema siri hii ni kuu. Mungu alifanyika, Mungu alidhihirishwa katika mwili na alijulikana na haki katika roho. Hata Yesu Kristo alipofanyika mwili usingeliweza kumfahamu kwamba asili yake huyu mwanadamu aliyefanyika mwili asili yake ni Mungu, mpaka roho wa Mungu angelikufunulia, ndipo ungeweza kulielewa jambo hilo. Na hata leo hutaweza kuielewa asili ya Yesu bila kufunuliwa. Ndiyo maana Yesu imekuwa hoja kubwa inayojadiliwa na mpaka leo wengi hawamfahamu vizuri. Wengine wanasema tu ni mwanadamu tu, wengine wanasema tu sijui ni nabii tu. Ni kutokuifahamu hii siri, na hii siri haitajulikana, bali itajulikana kwa watakatifu peke yake. Kwa hiyo Yesu ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, Kristo ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, na ulingeweza kumjua kwamba yuko na hali hiyo mpaka Roho akufunulie. Na alionekana na malaika, hata malaika walishangaa. Akahubiriwa katika mataifa, huyu Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Hiyo ni siri. Kwa hiyo siri nyingine hapo tunapata hapo kwa Kristo kufanyika mwili. Hiyo hapo kuna siri ya Mungu. Haikuishia hapo, siri hii inaendelea kujifungua katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 26 na 27. Wakolosai 1 mstari wake ni wa 26 na 27. Neno la Mungu linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Maandiko yanasema siri hiyo pia ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Sikiliza, Kristo ni siri ya Mungu na ndiyo siri ya roho moja ya milele kujinakilisha. Kisha Kristo alipokuja kufanyika mwili akakaa kwetu, hapo napo tuna siri ya Mungu. Hapo napo kuna siri ya Mungu. Ilikuwaje kuwaje? Na hiyo ni siri ya milele. Kisha Kristo huyu aliyefanyika mwili, Kristo huyo tena amekuja kufanyika ndani ya waumini. Na ndipo sasa sehemu ya mwisho ya siri hiyo, Kristo anakuja kufanyika ndani ya waumini. Na Kristo ndani ya waumini ndiyo siri kuu. Ndiyo siri kuu, na siri hiyo inajulikana, na ndiyo siri ya ushindi, Kristo kuumbika tena ndani ya waumini. Kwa hiyo ambaye anakaa ndani ya waumini ni Kristo. Na hapa ndipo kuna mtihani. Wengine hawaelewi kwamba ni nani, wengine wamehubiri ni mwingine tofauti na Kristo, kwamba ni kitu kingine tofauti na Kristo, lakini ni Kristo mwenyewe ndiye anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo siri ya roho moja ya milele kujigawanya ni Kristo. Kwa hiyo siri ya Mungu ni Kristo. Na hapo kwa Kristo ndipo tunapata matendo yote ya Mungu. Hata ile roho ya Mungu kujigawanya, kujinakilisha, kisha akawepo Baba na akawepo Kristo. Hapo ni siri ya hii roho moja ya milele. Hata Kristo sasa baada ya hii roho moja kujinakilisha, hii roho moja ya milele, sehemu moja ya ile roho moja ya milele kuja huku chini kufanyika na kutoa mwili, hapo napo kuna siri ya Mungu. Na tena hii sehemu, hii roho moja ya milele kuja kufanyika ndani ya waumini na kukaa ndani ya waumini, na hata waumini sasa wakaweza kushinda dhambi. Hiyo ni siri. Ndiyo tunasema injili ni siri.
Na siri hii leo inajulikana wakati Kristo anapohubiriwa. Kwa hiyo rafiki yangu, wakati Kristo anahubiriwa, kuna ufunuo wa uungu unafunuka kwa watu wa Mungu. Ndiyo tunapokwenda kumalizia katika kitabu kile cha Warumi, Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasema, Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasema katika Warumi 16 mstari wake ni wa 25, neno la Mungu linasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kufanya imara sawasawa na injili yangu kwa kuhubiriwa kwake Kristo, sawasawa na ufunuo wa siri iliyostirika tangu zamani za milele. Kwa hiyo Kristo anapohubiriwa leo, siri ile ya Mungu iliyostirika tangu milele inafunuka kwa watakatifu. Siri hiyo inafunuka kwa watakatifu, na siri hiyo ndiyo siri ambayo Mungu aliifunua kwa manabii. Kwa mujibu wa Amos 3:7, Bwana atafanya neno bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Na siri hiyo ndiyo inafunuka kwa watu wanaomcha Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 25:14, siri ya Bwana iko kwa wamchao, na siri hiyo ni Kristo. Kwa hiyo siri ile ya roho moja ya milele kujigawanya iko kwa Kristo. Basi nikukaribishe katika sehemu itakayofuata ya somo letu. Tutakwenda kujifunza makusudi ya hii roho moja ya milele kujigawanya ama kujinakilisha, kusudi la hili roho moja ya milele kujigawanya au kujinakilisha. Kwa hiyo Kristo pamoja na Baba kupatikana, yaani kwa maana ya kwamba Kristo kuwepo na Baba kuwepo ni uwepo wa roho moja ya milele. Uwepo wa roho moja ni ile ile roho moja ya milele. Na hapo kwa Kristo ndipo kuna siri zote za Injili, siri zote za uumbaji, siri zote za ukombozi. Na siri hizo tu hatutazifahamu zote sasa. Na hata ukimuona mtu anajifanya anafahamu Injili sasa, kwamba anamfahamu Kristo sasa, na hata rafiki yangu ukijifanya unamfahamu Kristo sasa, umepotoka. Maana Kristo ni siri ya milele. Na maandiko yanatuambia kwamba ndani ya Kristo, kwa mujibu wa kitabu cha Wakolosai 3 mstari wake wa 3, ndipo hazina zote za hekima zimestirika. Na kwa mujibu wa Wakorinto 1:30 inatueleza Yesu ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo katika sehemu yetu hii inayosema siri ya roho moja ya milele, hii ni siri ya Mungu. Na siri hii imeonekanaje? Siri hii imeonekana katika roho kujinakilisha. Kwa nini roho ilijinakilisha? Ama kwa nini Baba alimzaa mwana? Hiyo ni siri. Kwa nini mwana alikuja akafanyika mwili? Imekuwaje mwana kufanyika mwili? Hiyo ni siri. Roho Kristo kuwa ndani ya waumini, inakuwaje kuwaje Kristo anakuwa ndani ya waumini hata anawawezesha wanashinda dhambi? Hiyo ni siri. Basi Mungu akubariki. Fatana nami katika sehemu ya masomo haya. Sehemu inayokuja tutaendelea kuelezea kusudi la hii roho moja ya milele kujinakilisha au kujigawanya. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya masomo haya. Endelea kuyafunua kwa wafuatiliaji. Endelea kunipa neema nami kuelewa mambo haya. Ninakiri kutokuelewa kitu kabisa. Ninahitaji unifunulie mambo haya na umfunulie mpendwa wangu. Uwa viburi vilivyopo kwa wale leo wanaohubiri Injili, wale wanaojifanya kwamba wameielewa Injili hii na wale wanaojifanya wameielewa siri ya Kristo. Hebu Mungu uwa viburi ndani yao ili waelewe. Tunapojifunza Injili tunajifunza siri, siri ambazo utazifunua kwa wanyenyekevu na watakatifu. Uwa viburi ambavyo vimejaa ndani ya watu ambao Bwana hawataki leo kujifunza, hawataki kukukaribia wewe na kuwa na roho iliyopondeka, roho ile inayotetemeka inaposikia maneno yako. Hebu huwa roho hii ambayo imeenea leo ulimwenguni na watu leo wanaona kwamba wameimaliza siri ya Injili, wakati Injili tunayojifunza ni Injili ya milele. Huwa viburi vilivyopo ndani ya watu. Hata rafiki yangu mpendwa, mjalie akalikaribie somo hili kwa unyenyekevu ili aweze kuelewa mambo haya. Tunaomba haya machache na tupe nafasi nyingine Baba kujifunza. Tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.